Asante sana Mheshimiwa Esther Passaris kwa familia ya mwenda zake Leonard Mambo Mbotela pamoja na kanisa. Mimi naitwa Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM na seneta wa kaunti ya Nairobi. Nimefika hapa na mimi nijumuike na nyinyi wote kutoa pole zetu kwa mwenda zake Leonard Mambo na kuwafariji na kuambia kwamba tuko pamoja wakati huu wa msiba, kuomba kwamba Mungu aweze kumrehemu. Sisi ndio kizazi ambacho tunaitwa kizazi cha KANU. Mimi nilizaliwa mwaka 1982. Wakati ambapo majaribio ya mapinduzi yanafanyika, nilikuwa miezi 3 peke yake. Lakini sisi ndio tumekuwa tukisikiza KBC. Hawa Gen Z hawajui kwamba kuna wakati ambapo hakukuwa na TV. Na radio ilikuwa ni moja tu, ilikuwa radio ya baba Rais mtukufu Daniel Arap Moi. Na tulikuwa tunakubaliwa kusikiza radio kipindi kimoja tu Jumapili, na kilikuwa ni kipindi cha huyu mzee Leonard Mambo Mbotela. Tumeona mabadiliko mengi sisi kama kizazi, na tunazidi kutoa wito kwamba hata vizazi ambavyo viko kwa sasa vikumbuke safari ambayo nchi hii imetembea. Leonard Mambo nilipata fursa ya kukutana na yeye wakati nimechaguliwa kama senator. Amekuja pale bunge wakati ambapo alikuwa anazindua kitabu chake, na akaniambia macho yetu tusiyazibe wakati maovu yanafanyika taifa letu, kwamba masikio yetu tusiyazibe wakati ambapo tunasikia maovu, na vinywa vyetu tusivizibe wakati ambapo tunaona maovu, ya kwamba tupaze sauti jinsi ambavyo alikuwa anapaza wakati wote kusimamia haki. Asanteni sana na Mungu awabariki.